Rais Samia ametoa wito huo wakati wa mahojiano maalum na shirika la utangazaji Tanzania TBC kupitia kipindi cha Jambo Tanzania, ambapo amesema jukumu la kujenga Tanzania ni la Watanzania wote.
Wito wangu kwa Watanzania, kila mmoja alipo, tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu tutakaojenga hii nchi ni sisi Watanzania na tutakaoibomoa hii nchi ni sisi Watanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tujitume, tufuate mila zetu, desturi zetu, katiba yetu, sheria za nchi yetu, taratibu tulizojiwekea. Tufanye kazi kwa bidii kila mmoja alipo, katika ngazi yoyote ile, hata mkulima, hata mwalimu, hata nani, wote tufanye kazi kwa bidii ili tuinyanyue zaidi nchi yetu. Nchi haijengwi na mtu mmoja, inajengwa na kila mmoja wetu kwenye mchango wake. Kwa hiyo wito wangu kwa Tanzania, tufanye kazi kwa bidii na kazi tuliyoanzishiwa na baba yetu wa taifa iendelee, sababu wanawaambia katika awamu zote tulizopita, kila awamu ilihimiza kazi. Awamu ya kwanza tuliambiwa uhuru ni kazi. Awamu ya pili tukaambiwa kazi lakini na ruhusa ya kufanya kazi zingine kwenye sekta binafsi ili maendeleo yapatikane. Awamu ya tatu tukaambiwa kazi lakini na ulipaji wa kodi kwa maendeleo. Awamu ya nne tukaambiwa kazi lakini kwa ari mpya na kasi mpya na nguvu mpya, lakini tufanye kazi. Awamu ya tano tukaambiwa hapa kazi tu. Sasa mimi nikasema kazi zote hizo za nyuma iendelee.
Mahojiano hayo maalum yalifanyika ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa Rais Samia, ambapo amewasa Watanzania kujituma huku wakifuata mila, desturi, tamaduni pamoja na katiba ya nchi. Katika mahojiano hayo, Mheshimiwa Rais alieleza historia ya maisha yake pamoja na uzoefu wake katika Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla. Ni Juma Mbaruk, ZBC.